Serikali kupitia Wizara ya Kawi imetoa na kuweka jenereta mbili ili kukabili tatizo hilo mjini Lodwar na viunga vyake. Wafanyabiashara wamekuwa wakilalamika kuwa wanapoteza mamilioni ya pesa kutokana na ukosefu wa umeme kila mara. Mwanahabari wetu wa Turkana, Kitio Mika, anatupasha zaidi.
Kitendawili cha kupotea kwa umeme kila mara mjini Lodwar huenda kimeteguliwa hii leo baada ya serikali kuweka jenereta mbili ili kuimarisha usambazaji wa umeme mjini Lodwar.
We want to really thank the government because they've managed to facilitate us to be able to install an additional capacity of 1250 times 2 generators, but we'll be drawing 1.5 megawatts, and that was the deficit which we had, which we were not able to really supply everybody 100% at a go. And that is why there has been a lot of rationing which has really affected the business community.
Wafanyabiashara mjini Lodwar wanasema ukosefu wa kupotea kwa stima kila mara umewafanya kukadiria hasara na kupoteza mamilioni ya pesa.
Mambo ya rationing ilikuwa imetumiza sana kwa sababu vitu yetu ya fridge zilikuwa zinaoza. So watu tumelikuwa tumeumia sana, wanabiashara wamepoteza pesa yao, mamilioni ya pesa, hata kama ni siku moja.
Nafurahi sana kuona matatizo ya stima. Nafikiri ya makusha siku ya leo.
Wanabiashara pia wanapokea services zao, hakuna mtu analalamika. Hospitali nayo hakuna mtu analalamika. Hiyo shida ya stima nayo imepotea.
Viongozi wa kaunti ya Turkana wakiongozwa na Gavana Jeremiah Lomorukai wamepongeza hatua hii, huku wakiitaka serikali kuhakikisha inaunganisha kaunti ya Turkana katika mpango wa kitaifa wa umeme.
This is the only county in Kenya, and I believe so, that is not connected to the main grid. The sooner this county government gets connected to the main grid, I think it will be the better position for the people of Turkana County, because we really want to be part of Kenya.
Please, Your Excellency the President, make sure the connection to the national grid happens, because it was so unfair for Turkana County to be the only county that is not connected to the main grid, yet we have Taukel Gorge that produces electricity.
Kadhalika, onyo kali limetolewa dhidi ya wale wanaotumia nafasi ya kupotea kwa stima na kuwavamia wafanyabiashara na kupora wakati wa usiku kuwa watakabiliwa vikali na maafisa wa usalama.
Those who have been taking advantage of the darkness in the town, I think they are now crying, because as from today now, the light will be there 24 hours. Those who are taking advantage of outbreaks, shoplifting, we want to tell them their days have now gone. Found it very important that we commission the two generators today so that the issue of rationing of power in Lodwar will be a thing of the past.
Nikiwa mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.